Kenya hii leo itajua iwapo itapata nafasi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais Uhuru Kenyatta amerai mataifa 133 ya Umoja wa Mataifa kukubali ombi la Kenya ili kuendeleza amani barani. Kenya iliyoteuliwa na Umoja wa Bara Afrika kuwania nafasi hiyo itamenyana na Djibouti katika kinyang'anyiro hicho. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Ni katika kikao hiki ambapo Rais Uhuru Kenyatta alishiriki kampeni za lala salama ili kupigia Kenya upato katika kinyang'anyiro cha nafasi ya mpito katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa.
A vote for Kenya is a vote for peace. A vote for Kenya is a vote for global solidarity. A vote for Kenya is a vote for multilateralism. A vote for Kenya is that even the smallest voice shall be heard as the largest and most powerful voice.
Kenya ikiweka uzito wa kutumia tajriba yake katika kuhusika katika juhudi za kutafuta amani na maridhiano katika mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Kenya's story is one that believes and trusts that together we are stronger. One that believes that through democracy, through respect for human life, and through unity, more can be achieved than individually.
Kwenye uchaguzi wa mwaka huu bara la Afrika limekosa kuwasilisha mgombezi mmoja kama ilivyo ada kufuatia kufeli kwa juhudi za kurai Djibouti kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Kenya itakuwa inatilia mkazo uungwaji mkono na Umoja wa Mataifa ya bara la Afrika, huku Djibouti ikitarajia kuwa na kipaumbele kwa sababu ni mara yao ya kwanza kuwania nafasi hii katika baraza hili. Baadhi ya hoja ambazo Kenya imekuwa ikitumia kurai mataifa kuiunga mkono ni pamoja na kukaribisha maelfu ya wakimbizi kutoka nchini Somalia na Sudan Kusini, pamoja na kuhusika pakubwa katika juhudi za kutafuta amani katika mataifa hayo mawili. Kwa upande wake, Djibouti inataraji kuwepo katika baraza hili kwa sababu ya uwepo wa kambi muhimu za kijeshi zinazomilikiwa na Ufaransa, Marekani, Uchina na Japani katika taifa hilo. Mataifa yote yanayowania nafasi 10 za mpito katika baraza hilo lazima yapigiwe kura katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hii leo kwa zamu. Mataifa yote 193 yaliyo wanachama wa Umoja wa Mataifa yatapiga kura. Ili kushinda, mataifa haya yanahitaji zaidi ya thuluthi mbili, kumaanisha kuwa lazima taifa liungwe mkono na mataifa mengine 128 ili kushinda. Kura hii hurudiwa hadi pale taifa linapopata au kuzidisha idadi ya thuluthi mbili. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.
Thank you.